Mpenda mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ni mara ya kwanza kutembelea chaneli yetu, chini ya video hii utaona maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, yabonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele au una turn on notification, na kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kupata updates na habari zetu punde zinapokuwa zimetokea. Sasa dada unayemuona mbele yako ana kisa na mkasa ambacho anataka kushare na wewe ambaye unamtazama. Ametupigia simu, tumekuja mpaka nyumbani kwake ambako anaishi na tunataka kujua ni nini hasa kisa na mkasa ambacho pengine kupitia kisa na mkasa unaweza ukajifunza au ukapata jambo lolote. Dada, habari yako?
Nzuri.
Naona umependeza.
Kawaida yangu.
Naona chumba chako kimependeza, umekipangilia vizuri.
Sana tu kama unavyokiona.
Sasa umetupigia simu, umetuambia kwamba una kisa na mkasa ambacho unataka kushare na watazamaji. Watazamaji wengi wana hamu ya kujua ni nini hasa hicho ambacho unataka kuwasimulia au kuwaelekeza.
Maana lengo la kuwaita hapa ndio nije nijieleze kile ambacho kilinikuta mimi na sitokuja kukisahau maishani mwangu. Mimi hapa nina mpenzi wangu, ila mpenzi wangu huyo ana kipato kidogo. Yeye tu anafanya tu kazi ya mashine. Sasa nina rafiki yangu,
Kwanza wewe mpenzi wako mmedumu naye kwa muda gani?
mpenzi wangu huyo nimedumu naye kwa mwaka mmoja na miezi kadhaa.
Ehe.
Sasa tumeenda sasa ana kipato kidogo, kila nikimwomba kiasi kadhaa cha pesa, naomba nisaidie, hataki, naomba nisaidie, mara sasa kwamba oh, Amina mimi sina, oh, subiri wiki ijayo, sijui ni nini, mshahara hujatoka. Sasa mimi kuna siku nikamuuliza yeye, nikasema kwamba hivi wewe, mimi ulinitongoza ukasema hivi kwamba mimi nakupenda, nataka tuishi wote, tupo kwenye mahusiano. Na mimi nikakubali, nikasema sawa, nitaridhia kuwa na wewe. Lakini yani sasa kila kitu nitakachokuomba unasema huna, mara hiki, mara huna. Sasa mimi nifanyaje? Basi ngoja na mimi nitafute kidumu. Ndio hivyo.
Kwa hiyo kidumu ni nini hasa? Watazamaji wengine wanaweza kuwa wamewacha njia panda hawajajua kidumu ni nini.
Kidumu ni yule mwanaume wa pembeni.
Kwa hiyo ukawa tayari kwamba utafute mwanaume mwingine wa pembeni.
Ili nini awe nini? Ni sevu sevu mambo yangu. Si unajua wanawake tuna mambo mengi sisi.
Ehe.
Mambo kadha kadha, mara huku mara huku. Alafu sasa hayo mambo nikitaka yani kuiangalia kimtizamo yanatumia pesa nyingi. Mimi sasa nina rafiki yangu huyo anaitwa Asia. Sasa huyo Asia na mume wake ambaye naye ni mpenzi wake.
Ni mpenzi au mme?
Hivi mme na mpenzi tofauti.
Nahisi kuna utofauti.
Okay, ni mpenzi wake. Mpenzi wake anaitwa Dula.
Kumbe kweli mme na mpenzi kuna tofauti.
Mpenzi wake anaitwa Dula, yani naye yupo tu kwenye mahusiano.
Yupo tu kwenye mahusiano.
Sasa huyo mpenzi wake akawa na gari, ana nyumba na kila kitu, anafanya kazi benki, ana miradi yake. Sasa huyo Asia kila tukikutana naye akawa tu ananiambia tu stori za mpenzi wake. Kwa Amina, mimi mwenzio yule mpenzi wangu Dula jana amekuja hapa, amenipa hela, nimenunua hiki. Sasa mimi nikaa naumia. Yaani nikaa naumia. Nikasema ila una raha wewe Asia. Yaani kweli Mungu amekupa mpenzi ana hela, ana roho nzuri, anakutunza, yaani kila unachokitaka anakugeia. Mimi mwenzio sasa yule mume wangu pasua kichwa. Yaani hadi nawaza sasa nitafanyaje? Akasema mimi navumilia na wewe tu ipo siku mtatobona na mpenzi wako. Nikasema lini sasa? Yaani natamani niende hata shortcut.
Shortcut kivipi yani?
Yaani njia za shortcut. Yaani kutafuta ni mwanaume mwingine tena.
Kwamba
Sasa akasema kwamba mimi nataka nimwendee kwa mganga ili kila kitu yani nitakachomwambia awe ananiambia. Mimi nikasema yeye shoga yangu niambie kwa mganga yupi huyo? Akasema kwamba mganga yupo nanilia.
Na wakati huo unampenda yule mme au mpenzi wa rafiki yako,
Yaani tayari mimi nilikuwa nishampenda tangu siku ya kwanza ambavyo alinipa ile hela. Si unajua sisi wanawake tukiona hela tunachanganyikiwa.
na hakuna mtu aliyewahi kukuonga laki.
Hajawahi mpenzi wangu tu 2000 ananipa, 2000 ya pedi tu. Itanitosheleza nini sasa mimi?
Kula kwangu shida, nikimwomba yeye shida. Ukienda geto kanguruwe zinalala.
Kwa hiyo baada ya kuambia kwamba sasa anataka akamfanyia akamloge huyo mpenzi wako, wewe ukafanyaje?
Mimi ndo nikawa namhoji maswali pale, kwa hiyo huyo mganga yuko sehemu gani?
Mm.
Akasema kwamba yupo kijijini.
Mm.
Kijiji gani? Akanitajia.
Mm.
Kijiji gani? Akasema kwamba yupo kijiji sijui cha Mgela, sijui uko wapi, kama unaenda nilia Pawaga.
Mm.
Nikasema kwamba
Mm.
sawa. Sasa nikarudi nyumbani.
Mm.
Nikasema hivi yule hivi Asia ana akili. Sasa ngoja nikampindue.
Mm. Ukampinduaje yani kwa mfano?
Ni asubuhi na mapema nikaamka saa 11 nikaenda kwa mganga wa kienyeji ambaye aliniambia.
Mm.
Nafika tu kwa yule mganga ndi nani mganga, yani nafika tu na mganga akaanza kunikonyeza, nikasema kimeumana.
Yaani mganga tena anakukonyeza.
Nikasema ni leo kimeumana.
Mm.
Akasema kwamba yeye karibu dada, una shida gani? Nikasema kwamba mganga, yeye mwenzako mimi na shida.
Mm.
Nini? Kwanza unaitwa nani? Nikasema kwamba mimi naitwa Amina. Shida yako ni nini? Ndio nikawa namuelezea kwa mimi hapa nina mpenzi wangu, lakini mpenzi wangu hanipi mahitaji yakatosheleza, lakini nina rafiki yangu ambayo rafiki yangu anaitwa Asia, mpenzi wake ana magari, ana miradi, nataka nimpindue.
Mm. Mm. Kwanza wewe mwanaume, mganga alikuwa mwanaume mwanamke?
Huyo mganga alikuwa mwanaume.
Ehe.
Akasema kwamba kwa hiyo unataka umpindue ili waje? Akasema kwamba mimi nataka yule mpenzi wake ndo mimi, yani animiliki mimi yani.
Mm.
Akasema kwamba haya sawa, njoo kesho. Kesho yake nikaenda. Nilivyoenda ile nanilia, kesho yake nikamkuta. Akasema sasa binti, unamtaka mpenzi wa rafiki yako. Kwani wewe mpenzi wako ana shida gani? Nikasema kwamba mimi anitoshelezi, mahitaji anayonipa ni madogo, alafu mimi mtoto wa kike, wewe unanionaje kwanza?
Mm. Mm.
Unanionaje?
Unamwambia hivyo mganga?
Wewe unanionaje? Akasema kwamba mimi nakuona upo vizuri, basi kama wewe unataka hela, mimi mwenyewe ninazo hapa, nakupa masharti. Nikasema masharti gani? Akasema hivi kwamba ukitaka umpate huyo mume wa rafiki yako itabidi ulale hapa hapa.
Ulale hapo hapo kwa mganga.
Ulale hapa hapa kwa mganga, maana kuna dawa inabidi sijui uogee, sijui ufanyaje, mambo mengi, unywe maziwa ya mbuzi. Nikasema maziwa ya mbuzi?
Mm. Anasema kwamba ulale hapo kwa mganga. Sasa hiyo dawa ya kuoga unaoga ukiwa na nguo au ukiwa uchi?
Ndo naendelea sasa kusimulia, uwe mpole.
Ehe. Ehe.
Sasa akasema hivi kwamba itabidi ulale hapa hapa. Nikasema kwamba sawa, mimi lengo ni kumpata yule baba. Akasema hivi kwamba ya usiku nimelala. Nimelala hivi usiku, mtu akaja akanigongea mlango, mganga kienyeji.
Mm.
Akasema sasa Amina, yale masharti nilokuwa ninakupa mchana sasa hivi ndio inabidi uyafanye, ndio nimekuja kukuamsha.
Mm.
Nikasema hivi kwamba sawa. Tukaamka pale, akaniamsha, ilikuwa saa 8.
Mm.
Alivyoniamsha akanipeleka Ruaha.
Mm.
Yaani nikajikuta tu nimefika Ruaha, nakwambia ile.
Mm.
Ha. Akasema Amina, mimi sitaki kukupa masharti magumu.
Mm.
Mimi mwenyewe nakupenda. Nikasema mganga, kweli nimekuletea shida tena unanipenda? Akasema kwamba mimi Amina, mimi nakupenda, na ukitaka umpate huyo mume wa rafiki yako lazima useksi na mimi. Nikasema Mungu wangu, sawa. Nikakubali.
Ukakubali kufanya mapenzi na mganga?
Nikakubali.
Mm.
Sasa shida ikifika kooni hapo ni itakuwaje? Kila kitu itabidi ukubali.
Mm.
Nikafanya naye pale Ruaha, nikarudi. Akasema kwamba haya nenda.
Vipi lakini ulijisikiaje? Ulikuwa unafanya kwa sababu ya shida au ulijisikia raha au utamu wakati unafanya na mganga?
Penzi la mganga hata alinogi hata kidogo kweli.
Mm.
Nikamkumbuka
Kwa nini anakibamia au?
hata yule mpenzi wangu fukara yule ambaye hana kitu, kegete ndui.
Mm.
Huyo huyo.
Mhm.
Miguu imepasuka ova nini yani? Kama mjukuu alame mweusi, mbele wapi nyuma wapi hata hakutabiliki.
Mhm. Mhm.
Nikatembea naye hivyo hivyo shida.
Kwa hiyo mlifanya porini
Ruaha kwenye kina kirefu.
kwenye maji. Kwa hiyo mlifanya mapenzi kwenye kina kirefu.
Ndiyo.
I see. Kwa nini sasa kikafuata hapo?
Ndio hapo ndo nikamaliza. Nilivyomaliza ndo asubuhi nikarudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani yule bina nikapitia moja kwa moja kwa shogangu, nikasema shogangu vipi, jambo shemeji, ile story. Akasema shemeji mzima, sijui ni nini, sasa hivi nina kama siku mbili hivi anitafute. Nikasema Mungu wangu atakuwa iko bibizi na kazi. Akasema kwamba ila Amina nahisi atakuwa sijui amepata mtu mwingine, maana yani simuelewi elewi.
Na wakati huo labda baada ya kwenda hivyo umefanyiwa, labda alikutafuta au ilikuwaje kwamba uliona mabadiliko yote au ulikuwa ni utapeli wa mganga?
Mabadiliko niliyaona sababu kuna dawa alinipa ile dawa akasema hivi kwamba ile dawa kila nipake kwenye mafuta niwage nataja jina lake muda wote.
Unapaka kwenye mafuta afu unapaka wapi?
Naweka mkononi, afu nikifika pale kwa shoga yangu nimpage shoga yangu mkono. Nikishampa mkono, cha kwanza nisemage jambo shemeji, sijui ni nini. Na nyingine akasema nile. Nilipofanya vile, kiukweli mabadiliko niliyaona. Japo tayari mimi nilikuwa nishalalwa na mganga. Nilivyoyaona yale mabadiliko ya ule mganga, nikananilia pale. Sasa ndo kwa rafiki yangu nikaenda nikampa mkono, tukawa tunasalimiana naye vizuri tu, kumbe haelewi. Nishaharibu ndoa ya nanilia ya mwenzangu, nishapindua. Aya, huyu naye mpenzi wangu fukara anapiga simu hata sipokei. Naona ni kama dampo la chooni, kama dampo la mashine tatu lile. Yaani sasa nimekaa yani tukawa tunatoana auti na huyo mke wa na huyo Dula, tunatoana auti, yani raha zote, mapenzi hivyo, yani tunafurahi mpaka mwisho siku akaninunulia hadi kigari kidogo. Sasa kuna siku nikawa naenda nanilia, naenda kanisani, nikamwona Asia anatembea kwa mguu. Nikasema Asia, nikashusha kioo. Akaja akasema Amina, hey, una gari? Nikasema kwamba ninalo ndugu yangu, aliye juu ngoje chini.
Alijua aliyekununulia ni nani?
Akasema Mungu wangu kweli mpanda ngazi hushuka. Ona kwa staili. Nikasema ndio hivyo. Kwa hiyo unaenda wapi? Akasema kwamba mimi naenda hapo kwa mama mdogo, ndo nikamchukua, nikawa na drive lile gari langu na drive. Mimi nikaona ni ananungunika, nikamshusha njiani. Nikamwona ni kama takataka yani. Sasa yule mganga akanipa ile dawa, nikawa naitumia. Makali yakaisha.